Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona aina ya shingo ambayo inakuwa imeinuka juu ama wanaita highneck, lakini pia ina mtindo wa Queen Anne neckline. Hizi zote ni aina ya shingo ambazo nimezifundisha. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ambayo nakwenda kufundisha hapa, na njia haitofautiani sana na ya kwanza. Kwa kama ya kwanza ukuelewa, natumaini hii utaelewa. Kwa hiyo hapa nimepima inchi 3 shingo na nikashusha nusu inchi, hiki ni kipande cha nyuma, bega 8 nikashusha 8 kwapa, hichi ni kifua na huku ni tumbo, nikapima na dati. Kwa hiyo hiki ni kipande cha nyuma, kipande cha mbele pia nimepima shingo upana wa 3 nikashusha 3 kwapa, bega 8 kwapa 8, kifua sehemu ya nyonyo nikatengeneza dati kama hivyo. Kwa nitakwenda kuanza na kipande changu cha nyuma. Tumesema utaamua mwenyewe unataka inuke kiasi gani, kama unataka inchi 2 ama inchi 1.5, vyote sawa. Kwa hiyo mimi kutoka kwenye shingo yangu hii nitakwenda kupanda inchi 2 hapa, lakini pia hata hapa nitapanda inchi 2. Kwa hiyo nitakwenda kuunganisha kutoka hii point kuja hapa, kwa sababu tulisema ni inainuka namna hii, lakini pia tutakwenda kunyosha mstari wetu kutoka hii point, na baada ya hapo tutatengeneza kaduara kadogo sana kuja kuunganisha kuja sehemu ya bega. Kwa hiyo kwa nyuma tutaweka pembeni, tutarudi kwa mbele. Hizi inchi 2 tulizoziongeza kwa hapa itabidi tuziongezee hapa ili zije kumatch sehemu ya bega. Inchi 2 iko hapa, alafu tutapanda nusu inchi hapa. Kwa hiyo kutoka hiyo sehemu tutaunganisha kuja hii point. Hakikisha ina mashi vizuri namna hii. Baada hapo tunakuja sasa kwenye Queen Anne neckline ambapo tutakwenda kupima inchi 7. Upana wote ama urefu wote unaotaka wewe kwenye shingo yako ni sawa. Mimi nitashuka na 7, alafu nitapima hiyo inchi 3. Nitakwenda kutengeneza shingo ya mraba kwanza namna hii, shingo ya mraba, na baada ya hapo tutakuja sasa tuichonge. Tutaichonga ili iweze kuwa Queen Anne. Kwa hiyo hapa tutakwenda kupatengeneza namna hii na huku pia. Nusu inchi. Kwa hiyo hii ndio Queen Anne, hii shingo ya sasa hivi iliyopita hapa kuja hii point. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza, lakini tutahakikisha, ikumbuke sehemu ya bega yetu imeongezeka. Kwa hiyo itabidi tuhakikishe, je, vitakuja vioane kipande cha mbele na cha nyuma? Unaona? Kwa hiyo hapa tuko tuna 7.5. Tutarudi na huku pia tuangalie. Tuna 7.5 hapo. Nitakwenda kurudia 2, 4, 5, 6. Naona 7.5 iko hapa. Na huko pia tutakwenda kupima, tuhakikishe kwamba tuko tuna 7.5. Kama zilingani tuweze kulinganisha. Mnaweza kuona pia tuna 7.5. Kwa hiyo tutakwenda kukata kama ifuatavyo. Chini nyuma, tutarudi mbele.
Ndio kipande cha mbele, mnaweza kuona kilivyo, na hiki ni kipande cha nyuma. Kwa wakati uko unashona, utahakikisha unashona, itapita hapa, itakuja hivi, itakuja hivi. Mnaweza kuona inavyoana vizuri. Kwa hiyo sehemu zingine zote zitaendelea kama kawaida, utakata vipande vya mbele na vya nyuma. Basi mpaka hapa somo letu limekamilika. Usisahau kuweka stifu kwa huku nyuma hata huku mbele ili pakakamae vizuri, lakini ni upendeleo wa mtu. Somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Lakini pia kama utapenda kujua jinsi ambavyo kama utapenda kuona jinsi ambavyo utakwenda kushona kutumia hii pattern, basi comment hapo chini ili nijue ni wangapi wako na uhitaji niweze kuifanyia kazi ili kuepusha uharibifu wa material. Kama mmekwisha kuelewa hapa, hakutokuwa na haja ya kufundisha kwenye kitambaa. Asanteni.